Kiganja kimeandika, fukuza upesi, mkono umeandika, fukuza upesi, kwenye mawe kimeandika, watoke upesi, ukutani kimeandika, rarua upesi, kwa wafalme kimeandika, komesha kabisa, kwa wakuu kimeandika. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema leo kwanza niwasalimie? Niwasalimie. Nawapenda. Lakini wacha niwaambie, Mungu anawapenda kuliko mtu awaye yote chini ya jua. Ndio. Ongeza kama kii mbili hivi. Mungu anawapenda kuliko mtu yoyote. Maandiko yanasema katika yeye tunashinda, tena zaidi ya kushinda, kwake yeye aliyetupenda. Nifike mbinguni mwake, nifike mbinguni mwake Yakobo. Ngoja kidogo wewe. Ongeza kii mbili. Sikiliza. Nasikia raha, nasikia raha nikiwaangalia, namuona Mungu huyu hapa, malaika hawa hapa, wale maserafi wako pale. Hai. Sikia nikwambie, kabla tujaenda kuimba, wakati naongea, kama una kofia shika mkononi. Kama una leso shika mkononi. Hata kama umeazima wigi kama mimi napashika mkononi. Shika kabisa, usiogope. Israeli walipoingia Yeriko, hawakujali kuna majitu makubwa, hawakujali kuna nani anasema nini, hawakujiona wadogo. Wakasema kwa kelele, kwa tarumbeta, lazima ngome zianguke. Kama unakaa na mtumishi, hata kama ni mwimbaji, na hakwambii maneno kama haya, mwambie niambie yanipasayo kama mtoto mdogo, ili niweze kuyaishi. Haleluya. Jibebe, ongea, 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 ongea. Ongeza kii, ongeza kule, ongeza. Weka namna hii.
Na wewe ndio unaanza. Jivike nini? Ujasiri. Weka Litajeni jina la Mungu wetu. Kama mtoto wa Mungu. Sikia, unielewe vizuri. Kama mtoto wa Mungu, kama Mkristo kabisa, kama mwenda kanisani, na kama unamwabudu yule Mungu aliye hai, ukisema ndio, ndio yako iwe ya nguvu, ndio Jehova Shama. Alafu shetani ukisema hapa upati kitu, hata kufeel kitu. Sikia, hakuna saa, hakuna siku tunataka Mungu wetu atuonekanie kwamba yeye anashinda. Ni leo, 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 leo. Nasema leo. Hebu tafakari, mchawi ni nani? Weka haraka haraka kidogo, fanya hivi. Ukifanya hivi, wachawi unawajua, mapepo unayajua. Sema hapa. Litajeni jina la Mungu wetu. Mwambie mwenzako, kwa sababu wewe hauitikii. Imeandikwa, mtawatambua kwa matendo yao. Weka mikono vizuri hivi namna hii. Hapa ni sherehe mpaka asubuhi. Asante. Tutaonana kesho. Maiki tuwekee vizuri kwa kweli. Kama wewe. Kama tuwekee vizuri wewe. Haleluya. Kabla sijashuka kaburini mimi. Twende, twende. Haleluya. Dakika moja, sekunde moja. Mungu wewe mwaminifu, hatujakuamini bure. Vizazi na vizazi tumeliita jina lako, umeitika kwenye mambo mengi, juzi na jana na miaka iliyopita, na leo itika Bwana, na leo njoo tena, njoo Yesu tena, njoo ufanye tena, njoo tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Kamata pindo la Yesu, kamata pindo la Yesu. Haleluya. Wale wenye kisimu, hebu weka namna hii simu, hata kama ulipewa, washa hata katochi, nchi ya kwetu, wewe weka hivi katochi. Shika, weka hivi. Angazia nuru ya uso wako, angazia nuru ya nchi yako, weka namna hii. Hebu jiangalie angalia hivi. Kama unataka ili gauni mimi nitakupa, sina neno. Nyosha. Wale wenye simu weka hivi juu. Unajisikiaje? Alafu unifitini huko. 1, 2, 3.
Maliza watoto wangu nawapenda. Tunaweza kwenda kushoto na kulia, ni ukweli. Alafu hata ukienda kwenye mikutano ya Injili kuna wachawi wanakaga kama hapa, wao hawaitikiaji amina, wao hawachezaji, wao wanatoaga macho. Tunaweza kwenda kushoto na kulia. Wangapi wanasema ndio? Unajua wakati mwingine unatakiwa ucheze angalau tumbo lipungue. Sasa mimi mama nina tumbo na wewe msichana una tumbo, fanya kakitu tu kidogo. One, uliolala kwenye ngome ya Yesu, inua mikono, iondoe hapo, weka, simama vizuri. Tunaenda kushoto na kulia, kushoto sio mkono, unaenda mwili wako wote. Mimi napenda vurugu sana. Mko tayari? Hapa mko tayari? Hapa je? Tunaenda mara tatu hapa, mara tatu huko. Jisogeze, tangu umekuja umesimama miguu inakuba.